Haya mama we, mama we, utamu wa jeshi nimeuona. Mama we, mama we, utamu wa jeshi nimeuona. Wote mikono kichwani, weka kwa juu, nasa kidogo, masoja twendeni we, atwendeni we. Oya we kokoliko, kokoliko kajogolo kalia koko we.
Leo tulikuwa na mazoezi ya pamoja majeshi ya akiba, lakini tulikuwa na wenzetu wa zimamoto, jeshi la magereza pamoja na jeshi la wananchi. Kwa hiyo kwa pamoja tunafanya mazoezi kama ilivyo ada kwa ajili ya kujiweka vizuri kimwili, lakini pia tunajiandaa kwa ajili ya usimamizi wa majukumu yaliyoko mbele yetu. Huko mbele yetu tuna majukumu ya uchaguzi mkuu ambako tutashirikiana pamoja na majeshi mengine au vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tunatunza usalama na uchaguzi unafanyika kwa mafanikio. Kwa hiyo tumewaelekeza mambo ya msingi, namna ya kufanya ukamataji au upekuzi na namna ya kulinda vituo vya kupigia kura na kuhesabia kura. Na kwa hiyo kadri tunavyozidi kuendelea tunazidi kukumbushana majukumu tunayafahamu, lakini binadamu tuna tendency ya kusahau au kuna mambo mapya yanatokea. Kwa hiyo lazima tupitishane na tupeane hayo maelekezo.
Kwa majina naitwa Constable Jamal Tarimo, askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kituo cha kazi mkoa wa Morogoro. Kama leo tulivyobahatika kuja katika jogging hii, tumebahatika kupata kujifunza vingi. Vya kwanza tumejifunza, tumekutana na majeshi yote. Pili, tumebahatika kutoa elimu ya njia sahihi ya uzimaji wa moto na kufanya maokozi. Ukizingatia pia tunakutana na askari polisi, migambo katika matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo leo tumebahatika kukutana pamoja, kwa hiyo tumebahatika kuwapa elimu ya njia sahihi ya kuzima moto na kufanya maokozi barabarani, kwa sababu mara nyingi tunakuwa nao katika sini hizo. Kwa hiyo ni fursa adhimu kukutana na majeshi kama hivi, kwa sababu tunakuwa tuna share idea na kupeana elimu tofauti tofauti.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Heri Nimrod Ching'oro. Nimeshiriki katika mazoezi ya mwili pamoja na viungo nikiwa natokea kituo cha gereza Mahabusu Morogoro, ambapo nimekuja kushirikiana pamoja na vyombo vingine vya dola ambayo ni jeshi la polisi, zimamoto, JW, jeshi la akiba, zima na wengineo wale. Kimsingi tunafanya mazoezi kutupa nafasi mbalimbali tupate kufahamiana tu, kwa sababu tunashirikiana katika shughuli mbalimbali. Pia tuendelee kuendeleza mshikamano na ushirikiano, na jengine ni kuimarisha miili yetu kiafya. Kingine napenda kuwashauri wananchi kuepuka matendo na matukio ambayo ni mabaya ambayo yanaweza yakasababisha ukawa umekamatwa na kufikishwa kituo cha polisi hatimaye gerezani. Sio maisha mazuri sana kukaa gerezani, japokuwa tunaishi vizuri, isipokuwa swala la msingi ni kufuata sheria.
Kwa majina naitwa Maria Pantaleo Mbena, askari wa Jeshi la Akiba Morogoro. Leo tulikuwa na mazoezi ya pamoja na maaskari polisi pamoja na majeshi mengine mbalimbali. Lengo la mazoezi haya ili kujiweka sawa, pia kujijengea kiakili, hususani kwa hili jambo ambalo lipo mbele yetu la uchaguzi ambao utafanyika Oktoba 2025.
Naitwa Staff Sergeant Christopher wa FFU Morogoro. Kila siku ya Jumamosi huwa tunafanya mazoezi ya route march. Katika utimamu wa mwili ndio kitu kama hiki, tunafanya mazoezi ya jogging, mazoezi ya viungo. Hii pia inatuongezea kujenga umoja kati ya soja na soja. Hapo tukutana vikosi mbalimbali, kuna Field Force Unit, kuna General Duty, kuna CID, tumeshirikiana na jeshi la akiba mgambo, tumeshirikiana na uhamiaji, tumeshirikiana na fire na vikosi vingine vya magereza. Hii inatusaidia sana sisi kujenga umoja, na pia kuna elimu mbalimbali tunazipata tunapokuja kwenye mazoezi hapa ya siku moja, mambo ya saikolojia, mambo ya ukamataji. Kwa hapo kufikia hapo tunakuwa tumetengeneza kitu kimoja. Soja tuna kauli mbiu yetu sisi ya mazoezi, one team one fight. Maana sasa kama tulikuwa tufanye mazoezi ya pamoja, tuwezi kuwa one team, hatuwezi kuwa one fight.